Right? So this one is how to be the question. So kama unataka kuuliza swali, je, nililazimika? Je, ilikupaswa? Je, ilimbidi? Right? Je, ililazimika kuja hapa mapema? Ilitulazimu kumaliza matatizo yetu kwanza? Use this way. So we start with our did, then personal pronoun or noun. Tutaanza na neno did, then itafuata kiwakilishi nafsi or jina. So did I, did you, did we, did they, did she, did it, right? Then tutachukua word have. Then after we plus to. So have to, have to katika swali, katika hali ya maswali inakuwa have to, right? Tutachukua neno letu have to, have tuna plus to. So did I have to, did you have to, did we have to, did they have to, did she have to, did it have to? Je, kilipaswa? Je, kililazimika? Je, kilimbidi? Right? So ili kukamilisha jinsi ya kusema kupaswa, kulazimika au kuwajibika katika hali ya maswali, hakikisha umechukua kitendo katika hali ya infinitive, right? Au present verb. Did I have to? Did you have to come? Did they have to finish, to fix anything, all the things? Did they have to come here early? Je, walipaswa kuja hapa mapema? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nililazimika, niliwajibika katika mfumo wa maelezo na katika hali ya maswali, jinsi ya kuuliza je, nilipaswa, je, nililazimika au je, ilinibidi.